Maafisa wa upelelezi wamethibitisha kwamba kanda ya mazungumzo iliyokuwa ikisambaa na inayomnukuu seneta wa Bungoma Moses Wetangula akizungumza na mfanyabiashara Ali Zandi katika sakata ya dhahabu ghushi ni sauti yake halisi. Kufuatia hatua hiyo, Seneta Wetangula atahitajika kuandikisha taarifa na maafisa wa CID atakapowasili kutoka nchini Uchina na kuwakilisha Senate katika kongamano dhidi ya ufisadi.
Any movement will be a disaster for all of you, myself is included.
Ni sakata ambayo inaendelea kushika kasi huku wapelelezi wakithibitisha kanda hii ambayo kwa siku chache imezua cheche sio tu miongoni mwa Wakenya bali pia katika ulingo wa kisiasa. Maafisa wa DCI sasa wakimsubiri Wetangula kufika nchini na kuandikisha taarifa kuhusu sakata hiyo. Ingawa hakuna mlalamishi katika sakata hii, maafisa wa DCI wanatarajiwa kuwahoji wote waliotajwa kuhusika katika biashara hii ya dhahabu gushi inayodaiwa kupelekea familia ya kifalme ya Dubai kupoteza mamilioni ya fedha. Uchunguzi ukiendelea humu nchini, duru zinatuarifu kuwa maafisa zaidi wa DCI wamesafiri kuelekea Dubai kuchunguza sakata hiyo na wanatarajiwa kumhoji mfanyibiashara Ali Zandi ambaye alikuwa mwakilishi wa familia ya kifalme katika biashara hiyo na ambaye kwenye kanda anasikika akimhimiza Seneta Wetangula kusaidia kupata dhahabu yao iliyodaiwa kuzuiliwa katika uwanja wa JKIA.
The amount of money that I've seen is not the amount of money you have.
It's not our problem.
That's for another thing.
It's not our problem. There is a guy and the conversation that you took it and he took it. We know all these documents.
Ripoti zikidai kuwa Wakenya wanaohusika katika biashara hii haramu huzuru Dubai kutafuta wanaonuia kujitosa katika biashara ya dhahabu. Haya yakijiri, mfanyibiashara Jared Otieno aliyekamatwa kwa madai ya kuhusika katika biashara ya dhahabu gushi ya milioni 300 leo alifikishwa mahakamani na kukabiliwa na mashtaka ya kupokea pesa kwa njia ya ulaghai na kutekeleza uhalifu. Otieno aliyefika mbele ya hakimu mkuu Francis Andayi pamoja na washukiwa wengine 15 alikana mashtaka na atasalia korokoroni hadi Jumatatu ambapo mahakama itatoa uamuzi iwapo ataachiliwa kwa dhamana. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.